Mechi mbili,
Clean sheet, mechi mbili no clean sheet.
Clean sheet haichukui kombe. Clean sheet sasa hivi ukiwepo nayo ubebi zawadi.
Sababu
Ukiwa na clean sheet sasa hivi, Kalia akupi zawadi. Anakuambia shauri yenu mtagiana wenyewe mazoezini. Kinachotakiwa sasa hivi ubebe kombe la NBC. Tangu NBC ianzishwe hakuna timu yoyote iliyochukua zaidi yetu sisi. Tangu NBC ianzishwe hakuna timu yoyote Tanzania iliyochukua zaidi yetu sisi.
anakucheka.
Hakuna alichukua. Hilo ukumbuke.
Anakucheka mwanzo.
Mama watoto anafurahi yeye, anatabasamu kwa sababu anajua mali yake iko hapa. Anatabasamu, anatabasamu. Sasa nikwambie kitu. Tunamjua Max Nzengeli? Unamfahamu Max Nzengeli? Ni mchezaji asiyeimbwa katika taifa hili, lakini ndio mchezaji bora Max Nzengeli. Katika ligi hii Max Nzengeli man of the match mara mbili mfululizo, na amefunga magoli mara mbili, na amefunga magoli nje ya mita 18. Max, na anacheza kwa nidhamu, amsonyi mtu wala mpigi mtu kibao. Tunzo gani ambayo inamfaa Max Nzengeli?
Tuzo gani? Si hizo wanazopewa jamani.
Tukizijumlisha zote msimu ukiisha anapewa tunzo moja tu ya MVP basi. Mechi mbili, goli mbili, na amepiga mashuti. Huyo ndo Max, anatembea kila sehemu. Mtoto wa Kongo. Tunashindwa kumsifia jamani, hata kidogo tu kimoyomoyo. Hiyo ndo Dar es Salaam Young Africans. Unalo la kuniambia au unang'aa macho tu?
Nikwambie nini? Naona unajitambisha tambisha kumsifia Maxi, na wakati Maxi na Libasse mwendo ni ule ule.
Hamna utofauti.
Hamna tofauti. Libasse ana tuzo mbili, Maxi ana tuzo mbili. Sasa shida nini?
Watu wana risiti
Ndio ana tunzo mbili, huyu ana tunzo mbili. Max ana magoli mawili, Libasse.
Libasse ana assist. Muogope sana mtu anaotoa assist. Saa yoyote anaweza akakupa kitu.
Basi nimemaliza. Ya kwa Max tushapata ushindi nani? Watu watachambua. Lakini nikwambie kitu, Yanga hii sasa hivi maigizo mapya yameingia hapa, tumeona. Tumeona Zakuani, tumeona Albert Kangwanda, tumeona jinsi wanavyocheza na wanavyopush mpira. Tumeona hizi winga ni winga hatari. Unajua Yanga tulikuwa tuna katika winga tangu ondoke Pacome tukasema kwamba nani mwingine anaweza kushika ile nafasi ambaye anaweza akatokea pembeni. Lakini leo Maxi ametuonesha, tumemwona Zakuani ametuonesha, Zakuani anakimbia na mpira, anawapima watu umri. Tukikutana mwezi wa 10, mtu anaweza akapigwa hata goli 7.
10.
Mtu anapigwa goli 7 bila ubishi.
Hapo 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 Doumbia kashawaka hapo. Doumbia kashawaka hapo, Doumbia hiyo tarehe 10.
Yaani huyu kama ana jicho eh?
Ana jicho
Jicho ile ile au jicho la mpira?
la mpira.
Sawa kama ana jicho la Doumbia, lakini kwamba Doumbia wewe nikikupa ukachague Doumbia, wewe huwezi kumleta Doumbia hapa Tanzania.
Coastal Union wamekula chuma 4.
Chuma 4.
Wanasumbua sana.
Wewe sema chuma 4-1.
Chuma 4.
Mbona nakosea mwandishi?
Alafu muangalie Shabalala. Yaani hadi kocha anapagawa ampange nani? Anamwambia Shabalala nenda mbele. Shabalala anaenda kutia goli ambayo halijawahi kufungwa katika ligi hii. Halijawahi. Shabalala yule pale yani anaonekana kama leo ana miaka 16. Huyu Shabalala atakuja kutoa watu mapupu. Mwangalie Boka. Yaani Yanga ukizungumzia mmoja mmoja ndo kabisa umemaliza. Mwangalie Peter, anafunga goli la kwanza linakataliwa. Anafunga goli la pili linakataliwa. Peter mna ugomvi naye? Peter ana nini? Peter mna ugomvi na Peter?
Mbona ana panic sana?
Eh? Kwa nini?
Anataka kushindana na TFF sasa. Hilo wanaita video supporter sijui nini, wanajua wenyewe. Sisi hatuoni. Pale matokeo yakitokea ndio hivyo, ukicheza ukifunga matokeo yake ndio Shalulile kama Doumbia tu mpaka sasa hivi.
Unamfana haya.
Hawapishani.
Unamfanisha na Ronaldo na Osimhen wenu yule.
Kwamba ni tofauti.
Peter ana goli katika ligi hii.
Goli gani?
Ana goli moja na leo kati ya goli mbili zimekataliwa.
Doumbia hana assist na
Doumbia mpira anapewa pale, anakimbia anakwenda kule. Sasa wewe Doumbia unaweza kumchukua wewe? Doumbia hata mwanangu ule pale nyumbani hawezi akacheza na Doumbia. Doumbia unampa pasi anakimbia eneo.
Mimi siwezi kuwa na Doumbia. Siwezi hata siku moja.
Kitu kinachofuata mnakwenda
Ni usajili ambao wametapeliwa Simba. Wachapane bakola, yani usajili wa Doumbia wametapeliwa. Yule ndo X Factor.
kwani walisema X Factor
Doumbia si X Factor ndo Doumbia. Walimtangaza. Mimi nilivyomwona Doumbia hata picha hazimpendezi, akipigwa picha kaka hii. Si ndo alovaa jeje yule? Picha tu hazimpendezi Doumbia. Nikasema basi. Nilivyomwona ile nani ile bleach ile.
Pacome huyu hapa.
Wataka fanana na Pacome.
Sio Pacome yule anaitwa Osman.
Osman yule.
Sasa kumbe
Hivyo yule pale kavaa kinyago au ndo sura yake?
Kwani unaonaje?
Wanasema kavaa kinyago. Ah, wanasema wenyewe kwamba Doumbia amevaa kinyago, Osman mtupu. Sasa hapa nataka niulize mke wangu, kile kinyago ndo yeye?
sikia nikwambie, mechi ya Singida yule Doumbia anaenda kufunga goli. Yaani hiyo siku mimi ndo namzaa upya. Doumbia dhidi ya Singida anaenda kufunga goli. Na nimemwambia ukishafunga goli tunataka utafute ile max anaovaa Osman. Yaani hiyo ndio iwe rasmi, na jina la Doumbia haitwi Doumbia, tunamuita Osman rasmi.
Osman Bey hao.
Umeona hiyo? Hapo ndio utaelewa. Kitu kinachofuata mnaenda kucheza na JKT.
Unakwambia kitu kimoja. Tumempiga 2 mechi ya kwanza, 3 mechi ya kwanza tumeshinda 3, mechi ya pili tumeshinda 4. Salamu kwa JKT, watu tunapigaga 5-5, salamu tunaenda 5-6. Mpaka tukikutana na Simba mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 upi? Ile kelele yao ya mai namtaka mai wangu, namtaka mai wangu imeishia wapi? Na hiyo mwezi wa 10 wakaa hivyo hivyo, wajidanganya hivyo hivyo. Moto tunaenda kuwaonyesha wenyewe watablow.
Imeisha mai wangu kwa sababu katuchanganya na Azam. Azam huyu kashakubua na muita mshangazi. Mimi ndo niliponuna kumuita mai. Sasa shangazi nitamuita mai. Wewe siwezi kuita mai, umechanganya.
Sasa huyo unaomzungumzia yeye mpaka sasa hivi haeleweki, anaenda wapi, yuko wapi? Yeye anaiga tu maneno ya watu, ana lolote. Hapa timu ni Simba na Yanga. Tukutane tarehe 10, hiyo mwezi wa 10, si tarehe ngapi?
Kasema timu ni Simba na Yanga.
Na Yanga.
Muongo, timu ni Yanga tu.
Hamna wewe.
Mkosi ule wa Yanga Afrika wewe mwenyewe ukuchanganya. Ule mkosi wewe ukuchanganya. Kwanza tumpongeze kocha wetu Manqoba. Kikufanya rotation ndani ya kikosi kile cha Yanga Afrika sio kitu kidogo. Yaani kikosi cha Yanga Afrika kimesheheni wachezaji wenye quality, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kwa rotate. Angalieni performance ya nani.
Anazifanya kwa wakati sahihi.
PS imetoa kadi nyekundu tatu mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Safi na zitatoka nyingi sana. Ya Yanga Afrika.
Unaizungumziaje hii?
Kiukweli kwanza niwapongeze.
Tuze clip yako mapema.
Mimi niwapongeze kwanza na hii FVS kwa sababu inaleta haki katika mpira. Lakini pia mnawaomba Azam TV wafanye maboresho kidogo ya kuongeza kamera kwamba kuwe katika kila engo hii FVS inamulika. Kuna muda kuna wachezaji wale wanaopiga kadi nyekundu, kuna timu linapewa pewa sana kadi nyekundu. Sio kadi nyekundu tu, walibidi wapewe hata watatu wanne. Jamani, Max mmemwona Max Mpia Nzengeli? Kila kocha anayekuja Yanga Afrika lazima muanzishe first start, lazima muone Max Nzengeli. Mchezaji ana pulling ya ajabu, mchezaji anafunga, mchezaji anakaba, mchezaji anasawazisha makosa ya wengine. Yaani nyinyi mnamshangilia Max Nzengeli, mnaona anakaba sana, lakini wachezaji uwanjani wanamuona Max Nzengeli kama mokozi kwenye timu. Yaani kuna muda anasawazisha makosa ya wachezaji wengine kwa sababu anakava eneo kubwa la kiwanja.
Manake Fred Ngoma ndo itakuwa ngumu nafasi yake.
Fred Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini nikwambie ukweli, kwenye Yanga pale kuna competition. Yaani lazima utoe mano kweli kweli ili kuweza kupata namba.